Kila wakati katika siku
One of the secrets that David knew
Alipotambua hii siri, mojawapo ya siri
is to depend on God.
Ni kuwa rafiki wa Mungu.
And the moment he depended on God, the moment he depended on God, the Lord showed up his
Na wakati alipomtegemea Mungu, alipotegemea Mungu tu, Bwana alijitokeza katika maisha yake.
Oh, glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Though he was a shepherd, but now while he was in the wilderness, looking after the cattle of his father,
Japokuwa ni mchungaji, lakini angali kule nyikani akitazama ng'ombe wa babaye,
he knew my help comes in from the Lord.
anajua msaada wangu watoka kwa Bwana.
Why do you need a help?
Mbona wahitaji msaada?
Because you can't help yourself.
Kwani huwezi jisaidia mwenyewe.
You need a help where you can't help yourself.
Wahitaji msaada usipojisaidia.
You need a help where you can't be assisted. You cannot be assisted by somebody else.
Unahitaji msaada usipoweza saidiwa na mwingine.
David knew this secret.
Daudi akajua siri hii na akasema, Bwana ni kimbilio nguvu zangu,
And he said, God is my refuge, my strength, ever present help,
msaada wangu wa kila wakati, Msaada wangu wa kila wakati.
ever present help. That means God cannot fail him.
Kuna maana Mungu hawezi kumwangusha.
And that's why David came from the wilderness and he went until he became a king.
Ndipo ametoka nyikani akatoa hatua zake mpaka kwa mfalme.
Unless God helps somebody,
Kama si Bwana kumsaidia mtu
like this man called David,
kama mtu huyu aitwaye Daudi,
a Maasai looking after cattle,
Masai anachunga ng'ombe, Anafanyika rais wa Israeli.
becoming a president of a nation. That is truly a help of God.
Kwa kweli huo ni msaada wa Mungu.
You don't hear me.
Hujanisikia?
Somebody that is looking after cattle
Anayechunga tu ng'ombe anatoka pale
blows from there and he becomes the president of the nation.
Anafanyika rais wa taifa la Israeli.
That is the help of God.
Huo ni msaada wa Mungu.
This shows me. This shows that when God begins to help you, it doesn't matter your locality.
Hii inanidhihirishia anapoanza kusaidia Mungu, Haijalishi ulikotoka, Haijalishi ulipo, anapoanza kusaidia Bwana, Haijalishi hali yako, Anaweza badili hali yako,
It doesn't matter where you are. When the Lord begins to help you, it doesn't matter your condition. He can change your condition. Make sure that you go where you are supposed to go.
Hakikisha umefika unapostahili kwenda.
When God begins to help somebody, it doesn't matter your status.
Anapoanza kumsaidia Mungu Bwana, Haijalishi hali zako, atabadilisha historia yako, kuwa utukufu maishani mwako.
He will change your story to bring a glory in your life. When God begins to help somebody, it doesn't matter your papers.
Anapoanza kumsaidia Mungu Bwana, Haijalishi makaratasi yako,
The favor of God will come upon you.
Kibali cha Bwana kitakuja
Oh, you don't hear me.